Bismillahir Rahmanir Rahim. Kuliani mwangu niko na ndugu yetu Shafii. Maana ya Shafii pozo, ponyo. Hata Allah katika majina yake anaitwa Shafi. Shafi huwa Allah. Lakini pia ni jina la maimamu wakubwa. Lakini tunamuita JK Comedian. The Comedy ni vichekesho, comedian ni mchekeshaji. Anapatia sana aswati, sauti. Kwa lugha nyingine ni msanii, na zama za Mtume wasanii walikuwa wengi. Lakini pia upande wa pili tunaye kaka yetu, ndugu yetu, mpenzi wetu ambaye anaitwa Rashidi. Maana ya Rashidi ni rushda. Rashidi ni uongofu, ni instruction ya dini. Kwa hiyo pia vile vile, lakini jina lake anaitwa Kingwendu Ngwendu Lile. Hatutaki ushambenga. Hello hello. Lakini huku tunaye Hamisi. Alhamisi ni siku ambayo iliumbwa nuru. Haya ni majina makubwa kabisa kuliko hata la Othmani, japo ni sahaba. Leo tunao ambaye tunamuita ndugu yetu Mtanga. Tunao hapa leo wametembelea. La mwanzo tunalofurahi kumshukuru Mungu, hizi ni almasi katika mioyo ya watu, wanaondoshea watu huzuni. Wanasema wanachuoni wakubwa, tungekuwa tuna tabia ya kucheka na kutabasamu, hizi chemistry pharmacy zote zingefungwa. Maradhi mengi, ulcers chronic, ni kwa sababu ya mtu kuwa mutawasir al-ahzan, kubeba stress nyingi sana. Sasa ndugu zetu hao wanaoyafanya, hata zama hizo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ana kila sekta, alikuwa ana mficha siri wake, lakini alikuwa na mshairi wake, lakini pia alikuwa na msanii wake anaitwa Kharbaku ibnu Amri Dhulyadaini. Huyu bwana Mtume akionekana haipo katika mudi, anaenda kumchekesha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akitoka vitani na stresi, anampampa mambo na Mtume anacheka, anafurahi. Kwa hiyo tunao leo wametembelea katika zawia yetu, tunafurahia sana, lakini pia tupo hapa wote, mimi pamoja na wao, kila mmoja na shughuli zake, tunatumia kupromo Uislamu, dini ipate nguvu. Kwa hiyo siku ya kiyama ile kama takamata, tutasema na sisi tuliungana kwa pamoja tukalitaja neno lako Allah. Leo ndugu yetu Kingwendu pamoja na Mtanga wameulizana masala ya kusoma Qur'ani, tunafarijika, hawakuitupa dini yao. Ametoa usia mzuri sana mzee Kingwendu, kasema harukiruki, ana watoto wake, mkewe mmoja na watoto mashallah. Huu ni mfano mzuri.
Saba.
Lakini pia ametamania kabla ya kufa aende hija, na sote tutakwenda pamoja na umra. Kwa hiyo mimi nasema Mungu akubarikini sana.
Inshallah.
Angalau kila mtu neno moja moja.
Amin, amin.
Kamanda Shafii, angalau maneno mawili mawili, namna kama hiyo.
Shukran, tumefika kwa shekhe hapa, lakini watu wengi mimi huwa hawanizoei nikiwa naongea sauti yangu ya kawaida, na nikiongea sauti yangu ya kawaida naweza nikakosea kuliko ninapokuwa kwenye burudani.
Kama kawaida mwenzangu, niko pembeni kwangu na blaza wangu Ngwendu Ngwendu lile. Heno heno.
Wewe ungemwongea Senga, sio Senga yule nani yule aliyofariki yule Pembe, hapo ndio ingekuwa patamu
Mwenye pembe. Sasa mwenyewe nipo hapa nitaongea.
Sawa sawa. Kwa hiyo
na anampatia.
mimi bwana nimeshatambulishwa na shekhe na kwenda moja kwa moja.
Ah, salala. Yani nimekuja yani hivi hivi, salamu aleikum walai. Tuko hapa kwa shehe. Nipo na jamaa wangu wa kina Kingwendu. Yani salamu aleikum. Yani hivi hivi. Unakula dua, yani mpaka unasema kwamba yani mimi nimezaliwa leo. Salamu aleikum walai. Au nipo na Kingwendu bwana. Yani Kingwendu bwana.
Bwana, ila kwa kweli yote haya yote yangu mimi haya.
Angalia, shika vizuri.
Niondoke na nyumbani.
Bwana, angalia, shika vizuri. Yani shika vizuri, ukashika yani hivi. Utaharibu baba, utaharibu.
Basi nasema kwamba mashallah kwamba leo tuko kwa shehe hapa, shehe wetu, Shehe Michael, shehe wetu ambaye ametualika siku ya leo. Tumekuja kuomba dua, tumepeana madua, hali kadhalika tumepeana mawaidha mazuri. Watu wa Kiislamu ndivyo inavyotakiwa.
Mnakutana watoto wa Kiislamu sometimes mnapeana mawaidha, mnapeana mambo gani mfanye katika mambo ya Kiislamu. Na mimi nasema kwamba jamani, ukiwa mtoto wa Kiislamu basi swali kabla hujaswaliwa. Usingoje nifariki dunia unaswali Allahu akbar Allah. What is this my friend? What happened? Swali mapema. Kingine kwamba jiangalie, usiwe mara huyu mara yule mara huyu mara yule, magonjwa mengi. Tulia na wako mmoja. Unaona bwana? Na vile vile usijaribu kuzaa watoto ovyo ovyo kabla hujaoa. Oa kwanza, usizae watoto nje ya ndoa. Oa, unazaa watoto safi kabisa, unazalisha. Maana anayozaa ni mkeo, wewe unazalisha watoto inavyotakiwa. Unaona bwana? Mfano mimi mtoto wa Kiislamu nimeoa kwanza mwaka 1997. 98 mtoto wa kwanza. Unaona bwana? Naona naenda kisayansi, siende ovyo mara mwaka mtoto asubuhi mtoto mchana mtoto. Mtoto wa kwanza 1998 na miaka 27 mpaka sasa hivi, mtoto wa kike. Wa pili, hebu uliza nimemzaa mwaka gani? Sio nimemzaa, nimezalisha mwaka gani? 2004 mtoto wa pili huo. Wa tatu 2006. Nisikilize vizuri, na watoto wangapi? Alafu baba moja mama mmoja, au sio malaya kama vile unakuwa kwa malaya mtoto wa Kiislamu haipendezi. What is this bwana? Nisiendelee sana huko alafu nikawa problem sawa. Shehe wangu nikushukuru sana kwa kunialika na nimepaujua hapa, nimepaona vizuri.
Sawa sawa sawa. Umeona eh?
Kila Ijumaa every day Saturday siji Friday nitakuwa ninakuja kupata mawaidha na kupata la duniani na kuswali swali kunyosha nyosha magoti.
Sawa sawa. Sawa sawa. Umeona? Umeona?
Unaona bwana, sio nakaa nyumbani kama zindiko ni problem. Ila kwa kweli inshallah Mwenyezi Mungu atujalie tuweke usalama salimina, tuzidishie baraka wa afya.
Inshallah. Naamini.
Anayetuombea mabaya basi Mwenyezi Mungu ampige laana. Litokee joka limkate vipande 7 au 70. Inshallah Mwenyezi Mungu akujalie shehe wetu.
Inshallah.
Uzidi kutuita namna hii. Uzidi kutogea biliani kwa raha zetu.
Sawa.
Mimi nilikuwa sijui biliani iko vipi.
Umeona?
Leo nimekula biliani mpaka itakujikata vidole. Hello hello, asante mheshimiwa. Hello hello, asante.
Hello hello.
Ila kwa kweli.
Umemsikia Kingwendu?
Nimekasikia.
Lakini haja ya kusomewa kutoa jini lake hapo. Umeona?
Akanako kamzigo.
Mzigo huo.
Asalamu alaikum. Kwanza namshukuru shehe wangu Osman Michael, ndugu zangu wasanii wenzangu, Waislamu wenzangu na wale ambao sio Waislamu, tusogee Rozana kwa Shehe Osman Michael upate kadua, mtangulize Mungu mbele kwenye safari yako ya maisha, alafu utaona kama Mungu alishawahi kumwangusha mtu ambaye anamfuatilia. Kwa hiyo tunakukaribisha kwa Ostaz Osman Michael, Buguruni Rozana. Wewe ukiuliza tu kabodaboda kokote kenye kichwa kama ugali katakuelekeza tu wapi wapi. Unakuja fasta unapata kadua kako. Hapa tunapiga dua kwenda mbele. Hapa ni dua tu kumkaribisha Mungu mbele, alafu ndio unasogea kwenye safari yako ya maisha. Usikae tu peke yako huko kama zindiko, usikae tu kama kichogo. We njoo huku duniani uje upate dua kwa Sheikh Osman Michael huyu hapa. Mimi Kingwendu Shafi tushakula dua za kutosha. Kama unabisha ni test leo usiku uone kama utakavyodondoka, utapinduka kama basi. Usicheze na dua za Osman Michael, Sheikh Osman. Hivi hapa kila Ijumaa sisi tunakula dua mgumu kama jiwe sasa hivi, mgumu. Yaani ukiligonga nalia ngong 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 ngong. Dua hizo zimekaa kila sehemu, kila sehemu kwa Sheikh Osman Michael. Buguruni Rozana hakuna hata kagarama, basi tu uvivu wa mwanadamu ndio unamfanya na kuaga mwisho kwenye maisha. Sogea unapoambiwa hapa bwana pana kadua, dua unakaa karibu na Mungu, sio useme tu kwa mdomo, oh, mimi namtanguliza Mungu mbele ndio nafanya mambo yangu. Fanya kwa vitendo, dua, tia ubani, pigwa mistari ya Qur'ani pale, ukitoka pale mpya mpya nyiu kabisa. Kwa hiyo tunawakaribisha Rozana Buguruni hapa kwa Sheikh Osman Michael, kama unavyokaona aka kajembe aka. Kajembe Qur'ani imelala hapa. Mimi nakushukuru sana ustazi.
Inshallah.
Sina cha kukulipa, lakini Mwenyezi Mungu atakulipa. Leo nimetandika biliani, nawaambia nyumbani kabisa ugali na dagaa msiniwekee, shashiba huko mimi. Asante sana.
Ampokee mzigo mkubwa huo.
Inshallah. Haya, baada ya hapo tunasema wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
حي على الفلاح.